Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Moz Public TV. Leo naonekana kupoa sana kwa sababu ni Jumapili. Lakini big shout out kwa wanangu wote wa nguvu. Niseme pia karibu sana katika Outgoing ambapo leo tunapiga story na dada yetu wa faida ambaye unamtazama mbele ya kamera lakini pia unamfahamu, ingawaje nitakuwa sijamtambulisha bado, lakini sura yake, muonekano wake, mitindo yake tayari utakuwa unaikumbuka mara baada ya kuwa umemuona mbele ya kamera. Lakini nyuma ya kamera amesimama Boazi. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki na nipo na Rechopia. Habari za asubuhi?
Salama.
Mzima kabisa.
Yeah.
Mambo mengine yanasemaje?
Salama tu.
Yeah. Kama tunavyokuzoea sana katika mitandao ya kijamii, siku hizi tunaona umepoa sana. Shida ni nini?
Kupoa kivipi?
Yaani tumekuzoea sana katika muziki. Wengine sisi tunakutanaga na wewe kwenye masuala ya kijamii, haswa kwa masuala ya muziki, unacheza muziki nini, unaimba, lakini siku hizi umepoa sana. Shida iko wapi hapa kati?
Hamna shida yoyote ile. Si unajua mtu akiamua akae kwanza kimya waga hata wasanii wakubwa tunawaangaliaga kina Zuchu, kina Diamond.
Yeah.
Kuna kipindi wanakaa kimya, wakija kulipuka wanalipuka kweli. Kwa hiyo ndo hivyo tu nimekaa kimya. Yes, nipo kimya ila mimi ndo nimetaka niwe kwanza hivi.
Okay. Au kuna mambo ambayo mpaka sasa unasikilizia kwamba yakisoma ndo unalipua kama jinsi ulivyosema?
Hamna, si yani nipo tu, yani nimeamua kwanza nikae hivi.
Yeah. Ko uone kama kukaa kwako kimya, mashabiki na wakereketo wote ambao wanataka sana kufuatilia mambo yako ya kimuziki watakuwa wanaumia kwa upande mmoja?
Wataumia na nini?
Si umekaa kimya?
Kwa sababu kempu nzima ni Recho tu anaitoa muziki.
Haijalishi yani.
Inajalisha.
Yeah.
Inajalisha.
Kwa sababu kuna watu ambao wanatamani sana muda mwingi kuona muziki wako. Kwa ukikaa kimya, wao kule wanakuwa wanabaki wanajiuliza maswali, kwa nini Rechopia amekaa kimya?
Yote huwaga yanatokea, ndio maana nimesema bado nipo kimya, ila nikiamua nitakuwa nimeamua, lakini kwa sasa hivi kwa kipindi hichi bado nipo kimya kweli.
Yeah. Pengine ungemwambia mtazamaji wa kwetu wa Moz Public TV na wote ambao wanakufuatilia kupitia kipindi hiki, sababu za kuwa kimya ni zipi?
Amna, hizo ni sababu nazozijua mimi mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Mbona kama tunafichana hivi? Hebu jaribu basi hata tufaidike basi na sisi. Hata maneno matatu manne tu hivi.
Sio kwamba kufichana.
Yeah.
Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuweka public na vingine unaficha.
Yes.
Yeah, ndio maana nimesema sababu za mimi kukaa kimya ni sababu zangu binafsi nazijua mimi mwenyewe na baadhi ya watu ambao wamenisimamia.
Yeah.
Ila tena tu nisisitize kusema kwamba kwa kwangu kimya sio kusema tu kwamba ndo nimeacha kazi au niseme yani hivyo tu kiufupi. Sijaacha kazi. Mimi kwenye kazi bado nipo, ila bado nipo kimya. Nimeamua mimi mwenyewe na uongozi wangu. Lakini kwenye kazi nipo.
Okay. Kwa ukimya huu hapa unaweza ukachukua muda gani? Tujue pia, kwa sababu kama sisi wapenzi wa kutazama nyimbo zako lakini pia miondoko yako, huu ukimya wako tuchukue, aidha tuvumilie kwa siku ngapi, wiki ngapi, miezi mingapi?
Ukimya wangu mimi sijaweza nikasema tu kwamba yaani utakuwa ni wa muda gani.
Yeah.
Hauna muda, hauna siku, hauna saa, ni siku tutakayoamua, nimekwambia ni mimi pamoja na viongozi wangu.
Yeah.
Siku tutakayoamua ndo hiyo hiyo. Mimi naweza nikaahidi watu wanisubiri siku fulani na hiyo siku ikapita, wasinione nimefanya kitu chochote kile. Tena mkaja kuniuliza, mbona hutuambiaga siku fulani? Mbona hatujakuona? Moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi ningesema tu wasijali. Mambo mazuri hayataki haraka.
Okay. Kwa saizi unaandaa mambo mazuri kwa ajili yao, ndio maana umemute, sio?
Inawezekana.
Nimependa sana. Kuna wale wasanii ambao kwa sasa wanaweza wakahitaji kwa muda huu tulionao wafanye kitu kama kolabo na Rechopia. Uone pia kwa engo hii nayo utakuwa kama vile umewarudisha nyuma, kwa sababu watatamani kufanya muziki na wewe.
Wapo wengi tu ambao wameshatamani kufanya muziki na mimi kwa hichi kipindi ambacho nipo kimya, lakini wote nimewa cancel.
Na wakati uongozi umepanga kwamba mtakaa kimya kwa muda usiofahamika, vipi kuweza kuongea nao kwamba mjaribu kueleza kwa kina, kuambia kwa kina kwamba kulingana na ukimya ambao tutakuwa tumechukua wa muda ambao utakuwa ufahamiki, mashabiki zetu na wapenzi wote ambao wanafuatilia muziki wangu, lakini pia akaunti ya channel yenu ya YouTube kule watakuwa wamezofika kivile.
Hiyo ni kawaida. Ukiona watu wamekaa kimya jua kuna marekebisho fulani kuanzia huko YouTube na sehemu zinginezo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi huo ukimya wangu jamani sio sababu.
Tuje katika swala hili kwa sababu unajua mtu anapokuwa angali bado ni mzazi, kwa sababu tunaamini saa hizi kuna kibebi ambacho kina muda mwingi kinahitaji kuwa na mama, au pengine hiyo nayo inaweza ikawa ipo miongoni mwa vitu ambavyo vimekufanya wewe kuweza kustop kwa muda.
Hiyo sio sababu, maana ingekuwa hiyo ukiangalia mimi kipindi hicho hapo nyuma mtoto alikuwa bado mdogo.
Yes.
Tofauti na hivyo ambavyo ameshakuwa hapo. Nilikuwa natoa nyimbo kawaida. Hiyo haiwezi ikawa sababu. Na ingekuwa sababu ningewaambia watu jamani, mimi sababu yangu ingekuwa ni sababu ya mtoto. Ningewaambia watu bana, mimi sababu mojawapo ya mimi kukaa kimya ni mtoto, moja mbili tatu, nikawaelewesha wakaelewa. Lakini mtoto sio sababu ya mimi kukaa kimya.
Okay. Yeah. Majuzi tuliona kwenye status zako kuna message ambazo ulikuwa una post. Na post kama umekorofishwa hivi, umekorofishwa na jamaa. Alafu ilikuwa inahusiana ina base sana masuala ya mahusiano. Tungeomba ufunguke kidogo hapa. Ilikuwaje?
Majuzi lini?
Yes.
Lini?
Majuzi hapa tuliona, mimi mwenyewe nilishuhudia kwamba kuna messages ambazo ulikuwa unaiweka katika status yako, na maana siku baada ya siku, siku baada ya siku. Alafu message zenyewe zilikuwa ni zile ambazo zinabeba ujumbe kwamba unajibizana na mtu. Hili swala lilikuja vipi hapa?
Hata sikumbuki.
Mbona tunafichana rafiki yangu?
Hamna, sikumbuki tu.
Ah, mwanangu.
Sikumbuki, unajua sisi ni wasanii, afu msanii ni mtu mwigizaji.
Yeah. Yeah.
Naweza nikaposti hivyo, nikaposti nikaonesha watu kabisa nimeumia nini moja mbili tatu, kumbe mimi naigiza, natafuta zangu view, natafuta zangu nimeboeka huku inbox, natafuta zile space za watu wa kunipa pole, hivyo tu moja mbili tatu, tunaendelea na mambo yanakuwa fresh.
Kwa una act kama kuna kitu akiendi kumbe.
Kinaenda ya.
Ah, okay. Lakini pia mashabiki zako na kabla tujaenda kwenye mashabiki, wakati unaanza mziki, baba, mama na familia kwa ujumla walichukuliaje swala hili?
Mimi siwezi nikajua maana sijawahi kukaa nao chini nikawauliza mlichukuliaje au imekaaje. Na wenyewe wananionaga tu nimeingia kazini fresh. Cha msingi vile naleta moja mbili tatu ya hela, inakuwa hivyo tu tunaridhika na kipato chetu. Siwezi nikajua maana mimi sijawahi kukaa nao chini.
Yes. Lakini pia kuna, ukizingatia ni mtoto wa kike, kuna wale kama tuseme katika masuala ya mila na tamaduni za kabila zetu, ukiangalia mtoto wa kike anapojishirikisha sana katika masuala ya kimuziki kama ambavyo unavyofanya wewe kwa sasa, vipi wanaokuzunguka wana maneno gani kwa upande, maneno gani ambayo yanazungumzwa kukujia wewe?
Hamna maneno yoyote yale, maana utaongea maneno kama kwamba wewe tuseme uliwahi kunipa kazi ambayo inaingiza hela nikaikataa.
Yes. Yeah.
Yule mtoto mimi nilimpa kazi ya kuingiza hela kabisa, kazi yenye kipato tena kuzidi ile ya kwake akakataa, akaona aende akaingie mle. Lakini wewe utakuja na maneno kwanza umeshawahi kunipa kazi. Au tuseme umeshawahi kunipa hela, chukua hela hizi zikakusaidia kwenye familia yako. Mimi huu mziki wangu ndo kazi yangu mimi ambayo nimechagua na ndo kazi ambayo mimi inaniingizia hela.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna maneno mimi haijawahi kunitokea. Kusema tu kwamba nikasikia watu wananiongelea tu kwamba oh yule sijui wasanii nini anafanya kazi ambayo haistahili na kimila sijui desturi nini. Haijawahi kunitokea mimi nikasikia mtu ananiongelea hivyo.
Yes.
Lakini nikasikia kabisa, yani ikanitokea nikasikia mtu kabisa ananiongelea hivyo, yani tunaweza tukakosana. Maana hanilishi, hanivishi, hiyo kazi yangu ndo ambayo inasababisha mimi navisha watoto wangu, mimi na watoto watatu wale pale.
Yes.
Nawavisha, nawalisha, kila kitu ni mimi.
Sasa wewe ndio unakuja kuniboa kuhusu kazi yangu eti kwamba sijui mila na kidesturi, sijui nini na nini. Hiyo haieleweki yani.
Hailipi. Lakini pia mashabiki zako kila wakati unapokuwa unatoa wimbo, unaingia studio, audio, lakini pia video, mashabiki zako wanakuwa wanapokeaje zile nyimbo zako?
Wanazipokea vizuri tu. Yani congratulations kila mtu fresh fresh tu, yani naridhika na comment za mashabiki.
Yeah. Okay. Lakini pia wasanii wenzako pale ambapo mnakuwa mnafanya zile collaboration, aidha collab kwa kifupi, wao kama wao, lakini pia kwa upande wako unawachukuliaje pia?
Sijakuelewa hapo.
Ya, nasema kwa upande wa wasanii wenzako wakitaka kufanya collab na wewe, alafu nyimbo ikaja kuonekana, na baada ya kuonekana kuna zile comment, lakini pia kuna pongezi mbalimbali ambazo zinatolewa. Kwa upande wako ili swala wewe unalichukuliaje?
Yani mpaka hapo sijaelewa.
Ninasema unapofanya collab na msanii ikafika mara fulani, kuna zile congratulations ambazo zinatolewa, lakini pia kuna zile kauli ambazo labda mtu mmoja katika comment anatoa maneno ambayo hayafai. Haya mambo yote wewe kama msanii ukizingatia ni wa kike tena, unachukuliaje kwa upande wako?
Subiri kwanza nicheke. Yaani mimi kiukweli kabisa toka nianze kutoa miziki na vinginevyo sijawahi kupata comment yoyote ile mbovu.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kwenye zile comment, kwa mfano umetoa ngoma, umetoa nini, nikapata zile comment mbovu mbovu, acha ile sijui Recho nini na nini.
Yeah. Yeah.
Haijawahi kunitokea. Labda kwenye mainterview.
Yes.
Kama kwenye mainterview haya hivi kijiboronga umeongea tofauti na ambavyo, si unajua kila mtu na akili yake.
Yes.
Wewe unaweza kuwa umeongea vizuri, au unaweza kuwa umeongea kitu na watu wengine wakakielewa, lakini kukaja mwingine mtu ambaye akili zimefyatuka akakielewa vibaya, akaja kucomment vibaya. Kwa hiyo kwenye interview ndio ambako watu waga na comment vibaya, ila sio kwenye nyimbo zangu na vinginevyo, hapana.
Okay. Labda neno lako kwa mashabiki na wakereketo wote ambao wanafuatilia muziki wako, unawaambia nini?
Nawapenda sana na wazidi kunifuatilia japokuwa nipo kimya, ila soon tu tunaanza kazi, hata wasijali kabisa.
Okay. Na mtazamaji, ndivyo tunakamilisha mazungumzo ya kwetu na sister yetu ya nguvu Rechopia ambaye anafanya vizuri katika nyimbo mbalimbali. Kama ulivyomsikia, ameeleza mengi na ya kutosha ambayo ya kujenga, lakini pia yanaleta hamasa na faraja kwa wote mashabiki, lakini pia wakereketo ambao mnafuatilia muziki wake. Niseme asante kwa kuwa nasi katika muda mfupi ambao tumechukua katika mazungumzo ya kwetu. Mimi ni Gustavo Bakari Meke, nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Mkubwa Boaz Etienne. Asante na saluti kwako mtazamaji.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.